Na unisikilize saa hizi, sababu iko siku utaniita, hata mimi sitaitika, sitachukua simu yako. Iko siku utaniita, hata Mungu mwenyewe hataitika, kwa sababu amekufundisha from day one. We ni muongo, we ni wa mushene, we unataka mpango wa kando auawe. Atauawa na Yesu anasaidia malaya. Si uokoe mtu kama we iko na Mungu. Mpango wa kando akufe, mpango wa ndani anafanya nini? Nani anakaa na hii mtu masaa mingi? Ni mpango wa kando ama ni mpango wa kando? Shut up. We ndio uko na hii mtu masaa mengi. Aya, huyu malaya ameenda kwa mganga akachukua miti. Kwani kwenyu kwa Mungu wenyu hakuna nguvu? Kwani huyo Yesu wenyu anawaokoaga yeye hana nguvu? Something is wrong there. Amkeni. Amka, mtafute Mungu. Hawa wazee wamechoka. Wao wenyewe wanakunywa pana ndo na pili ndio walale. Yeah? Muongo. Me I hate drama. Unajua mimi si bishop. Mimi si pastor. Mimi kisilani. Kesi yangu itafanyiwa mbinguni, si hapa. Yangu ai hapa haiwezi. Wewe. Wewe. Mwambieni wewe. Chukua hiyo. Hiyo imeisha. Oh, sweetheart. Amewacha kuchemka? Eh?
Yes.
Ulizima?
Kabisa.
Eh? Ulizima yeye kabisa. Na kweli naona mnakaa pamoja. Yeah, that's good. Eh? Huyu amejaribu sana kusimamisha hii ng'ombe hii. Kusimamisha hiyo ng'ombe hapana mchezo. Kuna wakati alinipigia simu nikampigia. Huyu amechapwa mpaka mdomo imeenda huko. Amegonga, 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 amegonga mpaka mdomo ina karibu apigwe na stroke. Nikamwambia mama, be strong. Amesimama naye. Nimekuambia kiwanja ni hii. Ucheze sarakasi zako na shetani. Kenya ni baya, sijui uchumi ni baya, uchumi siku ile ilikuwa nzuri. Usiniambie mambo ya government. I don't depend on government. I don't depend on government. I'm not a Kenyan. I'm the child of God. To live here, then nikimaliza kazi ya baba yangu naenda nyumbani. Wakenya wakitoka mimi sitoki. Mimi si Mkenya. Spiritually kuna gap between wao na sisi. Niambie, hii nguo inashonwa hapa inawachwa hivi inamaanisha nini? We mwokovu umevaa nguo nusu hapa inaonekana. Yeah? Watu wakikuangalia wanaume wanauliza hiyo bra iko wapi? Sasa nilijuaje? Shut up. Mimi lika yako. Napenda vita, maana mimi si pastor, mimi si bishop. Napenda vita, nijue hata Mungu anapenda wale watu wa vita, wale wamewekwa kwa vita, wale wapole mkae kwa upole. Mimi sio upole. Naongea na wewe muongo wewe. Utashindwaje kuachana na puliza? Utapuliza ndio pikipiki ikulete hapa kutoka hapa Meru.
Oh, Elisha Bwela.
Then you come and lie here. Mitego ya watu wa mataifa inakunasa. Kwa hivyo hauvumilii.
How?
Na mambo mengine yameachwa ndio waone imani yako ikomae. Siku moja utakuwa ukiambia watu, nyinyi wajinga nyinyi. Mimi nilikuwako wakati wa puliza na nilikuwa natembea na miguu na niko na mia kwa mfuko. Kisasi kibovu kilicholaaniwa. How can you have God then you have Satan at the same point? No, you don't have God. You have to change. Ni wanaume ni kubaya, ni kubaya. Chakula yenyewe zile mnakula hazina vitamin, hazina uwezo. Alafu nazo mabiri ni hizi zimekuja biri.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Biri zote Na kunazaliwa watoto wa wasichana. Sasa saruni Saturday mama yake na wasichana watatu. Eh? Utajua haujui. Eh?
Na ni huyu mtu mmoja tu. Kenya Power nao nikawa imekuwa wasimu, imedouble hizo bill. Kenya Power wananyang'anya watu kabisa. Sasa angalia huyu mtu, bili ni wewe, maji ni wewe, sijui nini, sijui nini. Wanaume, pressure iko juu, pressure. Mke wangu hata amesema atawasalimia kesho. Ni Gen Z, ana watoto tano, nitamgoga ingine sijui gapi. Shut up. Tunatoa wapi nguvu? Wewe naye ng'ombe. Hii miaka 20 kwani nguvu zilienda wapi? Hiyo miaka nilikuwa jela nguvu zilienda wapi? Hey, mkigumu na wewe. Hata hii ndio kanisa, hii ndio kanisa. Hapa ni kwa komanda, hapa si kwa pastor. Hapa si kwa bishop, hapa ni kwa komanda. Sema yes apate. Usiniambie mambo ya government. I don't depend on government. I don't depend on government. I'm not a Kenyan. I'm the child of God. To live here, then nikimaliza kazi ya baba yangu naenda nyumbani. Wakenya wakitoka mimi sitoki. Mimi si Mkenya. Spiritually kuna gap between wao na sisi. Niambie hii nguo inashonwa hapa inawachwa hivi inamaanisha nini?
God have mercy upon us.
We mwokovu umevaa nguo nusu hapa inaonekana. Yeah. Watu wakikuangalia wanaume wanauliza hiyo bra iko wapi? Sasa nilijuaje? Shut up. Mimi ni rika yako. Napenda vita, maana mimi si pastor, mimi si bishop. Napenda vita, nijue hata Mungu anapenda wale watu wa vita, wale wamewekwa kwa vita, wale wapole mkae kwa upole. Mimi sio upole. Halo. Sasa niambie mimi Ng'ang'a nikalie wheelchair. Alafu niende nikalazwe hospitali. Kwa nini hiyo? Na sijakuwa ati conscious. Mambo mengine angalia, jiite kama mkutano tu. Hata ukienda hospitali wakwambie maini ni mbaya. Maini, your kidney is not good. Okay, we want to take you to mortuary. Si mortuary ile ya kutoa operation. Mwambie no, let me, I'll come. Sikwambii usikunywe dawa, Shakahola wewe. Mimi nimekuambia imani yangu. Siniletee ati nimesema mkufe.
Oh my God.
Wewe usipokunywa mind your own business. Nimesema mimi kutoka siku hiyo mpaka leo. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Enda. We enda, usikae chini. Mimi sitafuti watu waliokufa. Enda kabisa. Nataka nione mumetoka. Don't bring nonsense here. Kanisa ya saa 7. Saa 7 alafu muje mtukufie hapa. Tuwanunulie ambulance ya mkikufa. Kesho made mnaamka saa 11 mnaenda kwa kuheshimu kazi yenu.